Bila shaka ile ilikuwa ni clear penalty, haihitaji mjadala.
Yes.
Yeah, yes.
Dakika ya 5 tu nakumbuka
Ila attitude ya Morrison ndio ambayo imemhukumu.
Morrison akionyeshwa kadi ya njano mara baada ya kumfokea refari, lakini of course ilistahili kuwa penalty kwa sababu mchezaji alikwenda kumvaa Bernard Morrison. Hata ukirudia mara mia mia utaona kabisa kwamba ilikuwa ni penalty. Meddie Kagere eh?
Ila pressure Musa. Ila pressure unajua.
Pressure ya nini?
Unajua kwa siku
Eh.
Penalti inatokea wakati wowote.
ambapo Simba ukija kwenye trending ya michezo ya Simba tangu kuanza kwa msimu huu, yani mwamuzi mwenyewe afu tabia ya Bernard, yani anajulikana kwamba ni mchezaji mjanja mjanja ambaye ana uwezo wa kujaribu kuomba kitu.
Ya, niliongea na Mwamnyanyi nakumbuka jana ilikuwa ile nikamuuliza ni leo nikamuuliza nani ambaye anaenda kuwa mnufaika mkubwa wa mfumo wa Pablo kwa jinsi alivyohudhuria mazoezi, akasema ni Meddie Kagere, wala kung'ata maneno.
Yes. Mm.
Akasema Meddie Kagere anakwenda kuwa mnufaika mkubwa kwa namna alivyomuona Pablo anahitaji nini, na kabla ya mchezo huu kumbuka aliongea hiyo, na sasa hivi mpaka dakika hii tunaona Kagere ndo mnufaika mkubwa, ana goli 2 asisti 1.
Faida ya Simba wanapocheza mwisho wa siku wanaangalia nani ambaye yuko kwenye eneo la mwisho, na Meddie ni mchezaji ambaye mnapohitaji mabao yeye yupo na atawafungia.
Mm. Mm.
Mkimhitaji achezeshe timu hamwezi kumwona kwenye nafasi hiyo kwa ukubwa wake. Unaweza kuona kwa kiasi fulani mchezo ulivyoanza ndani ya dakika 10 za kwanza alijaribu kuzunguka huku maeneo tofauti tofauti, alipoteza mipira takriban mitatu mpaka minne, lakini baadaye baada ya kufunga mabao unaweza kuona jinsi gani ambavyo anajaribu kupokea mipira ndani ya boksi, kuitanua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kuwapa wakati mgumu wa kina Cassian Ponera.
Mm. Salama kaa anaambia mbona kai ndani ya boksi? Eh.
Huyu ndio Meddie Kagere ambaye kama mkifanya makosa kama bao la pili, ile ni instinct ya mshambuliaji halisi kwamba okay, Kibu kapiga, kuna uwezekano Makaka akashinda.
Sawa.